Stesheni kaburi moja, na mimi mbele yangu niko na Nassoro wa Young Africans. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Kubwa zaidi ni ligi kuu Tanzania bara imeendelea tena weekend hii, ambapo nimemshuhudia Young Africans pamoja na Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kila mmoja. Kubwa zaidi ni Young Africans kupata ushindi mahali ambako Simba Sports Club walikuwa wanatarajia huenda hapo ndipo ilipokuwa kikomo cha Young Africans. Choro heli.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Pole na safari lakini.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda salama, tumerudi salama. Tulienda kufuata pointi tatu, tumezipata pointi tatu. Kwa hiyo mjini furaha tu.
Kuna watu wameshinda lakini kidogo hawana furaha hapo jana baada ya kumshuhudia Azam FC akipoteza kwa gongo tatu. Kile walichokuwa kikitarajia sicho.
Hakuna kitu kibaya ndugu zangu duniani kama kujua mkeo anatembea na mtu fulani alafu yule mtu wewe mwezi.
Hakuna kitu kibaya
Kama ujue mkeo anatembea na mtu fulani alafu yule mtu mwezi.
hapo. Namaanisha nini Nassoro? Hem, tuweke wazi na tuweke bayana hiyo.
Hapo ndo kama mashabiki wa Simba. Kwa sababu mashabiki wa Simba walikutana na Yanga, walishindwa kumfunga. Leo hii kila Simba ukimsikiliza anakuambia anataka Yanga ifungwe. Kwani wewe mwenyewe hujakutana naye? Kwa hiyo mwenyewe umeshindwa, unamwambia shemeji nisaidie. Sisi tunawaambia, na niliwahi kuzungumza na naendelea kuzungumza tena. Simba kuchukua kombe la ligi mwaka huu labda waibe.
Simba Sports Club kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC,
Mwaka huu labda waibe.
lakini ligi hazijatamatika Nassoro, michezo bado haijatamatika.
Na kuwarudia tena, si wewe huwajui Yanga wakifikia hatua hizi. Nyinyi mnawasikia Yanga muwajui wakifikia hatua hizi. Kawaulize Azamu ndio wamekutana jana, wamejua Yanga wakifikia hatua hizi wanakuaje. Kuanzia shabiki, mwanachama, wachezaji mpaka benchi la ufundi wanakuaje. Azamu jana ndio kaenda kukutana naye. She wangu, sisi tunachokifurahia wao kila wakituombea dua baya, Mwenyezi Mungu sisi anatokea dua nzuri. Ila sisi hatuwaombei Simba dua mbaya. Sisi tunawaomba Simba wao washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu.
Wao washinde mechi zao.
Na sisi tushinde mechi zetu.
Sasa bingwa atakuwa nani? Si Young Africans?
Sisi hatumuombei mtu baya. Ndugu zangu, uwezi ukajiombea wewe mwenyewe zuri, umuombee mwenzako baya wakati mmoja. Mungu sio wako peke yako. Huyu Mungu wa wote. Ujue kitu kinachowaumiza Simba pointi mbili.
Kitu kinachowaumiza Simba
Pointi mbili. Jana nilikuwa nawasikia mashabiki wa Simba wanaongea Azamu kamwachia Yanga.
wengi wamezungumza
Si ushaelewa?
Amezungumza.
Kwani pointi za Azamu ndizo zinasababisha Yanga aongoze? Sisi tunaongoza pointi za Simba.
Lakini wao waliamini na kuona baada ya kiwango bora walichokionyesha pale Mwanza, waliamini wanakwenda na Zanzibar kuonesha vile vile.
Sasa ilibidi wajiulize. Kuna timu Tanzania iliwahi kumfunga Yanga baki tu baki?
Kuna timu Tanzania
Iliwahi kumfunga Yanga baki tu baki? Ndio kampe zamana Azamu. Yaani kabla hujampa Azamu zamana, kaangalia wewe mwenyewe umeweza kumfunga Yanga baki tu baki. Ujiulize swali hilo. Wewe mwenyewe umeshindwa. Unaendaje kusema mjomba nisaidie? Ndio shida ya mashabiki wa Simba, akili yao hapo ipo ganda.
Mashabiki wa Simba wamejaa
Hapo ndo akili zao zimeganda. Sisi tunaongoza sio pointi za Azamu. Sisi tunaongoza pointi zao mbili. Sababu pointi mbili sisi tumepata kwa wao, ndizo zinaenda kutugea ubingwa.
mbili mlizozichukua Pemba, mbili mlizozichukua Meja Jenerali Isamuhyo, ndizo
Ndizo tunaenda kuchukua nazo ubingwa, ndo hizi zinawasumbua Simba mpaka leo. Kwa hiyo wao Simba wasimlalamikie mtu kamwachia Yanga, kamwachia Yanga. Wao ndio wametuachia sisi pointi mbili. Na baridi tunamwomba GSM aongeze makoti. Kileleni kuna baridi kubwa sana. Yaani kama tupo mlima Kilimanjaro kuna baridi kubwa. Maana hata chai haipozi baridi.
Lakini Nassoro, una mechi mbili zimebakia, unahisi kama utashinda mechi zote zilizobakia zote mbili?
Ya, mechi moja tunacheza nyumbani. Uwanja wa KMC. Ndio Yanga uwanja wa nyumbani.
Mechi ya kesho kutwa.
Kesho kutwa tarehe 27 na TRA. Sasa mashabiki wa Simba kabla hawajamshangilia TRA wavute rekodi nyuma. Yanga KMC kafungwa na nani?
Wavute rekodi nyuma, Yanga KMC katoa suluhu na nani? Warudishe rekodi nyuma, Yanga KMC kamfunga goli moja nani? Baadaye wasije kumwambia na huyu kauza.
Unasema?
Baadaye
hii mechi ya kesho kutwa Jumamosi unasema?
Nakuambia tena hii mechi ya kesho kutwa Jumamosi, Simba wapate rekodi ya Yanga uwanja wa KMC. Nani kamfunga Yanga? KMC. Nani kapata sare na Yanga? KMC. Nani kafungwa goli moja na Yanga? KMC. Kabla bado hawajampa lawama. Hii iwekeni, nazungumza leo na wachambuzi wote wafuate rekodi kabla TRA hajapewa lawama ya kuuza. Kwa sababu nchi hii kuna kitu kimoja, Yanga akishinda akashuka kiwango, Yanga akifungwa kashuka kiwango, Yanga akishinda kanunua. Sasa sijui Yanga afanye kitu gani nchi hii?
Lakini mpira unadunda Nassoro.
Si ushaelewa?
Majipo wa asilimia mkubwa zaidi.
Mimi sikukatalii, mpira unadunda, ila mpira udundi kwenye maji. Unaelewa hilo?
Unamaanisha nini hapo Nassoro kusema hivyo?
Sikaniambia mpira unadunda, ila mpira udundi kwenye maji. Ndio sawa sawa na KMC. Kama umekuja kwenye maji mpira udundi, utafungwa vyovyote. Tilipwi. Hatua hizi hizi mechi mbili. Shehe wangu, mganga afe, jini atoke.
Mganga afe,
jini atoke.
Bwana, kila mmoja alikuwa akizungumza lake ambalo analoliona, lakini watu wakaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba kuna namna mliwakata ngebe kwa kutumia mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga. Hile haikustahili kuwa clear penalty ambayo walipewa Young Africa.
Hii ndio shida ya wachambuzi wetu. Ujue Tanzania tuna shida ya wachambuzi tena kubwa, na tena shida ya wachambuzi inakuja sehemu moja. Mchambuzi yani utakuta ligi mzima hajawahi kwenda uwanjani hata siku moja, kazi yake kuchambua. Sio anachambua nini uwanjani aendi. Ni wachambuzi wa Tanzania hao. Hapo la pili, shehe wangu, kama umecheza mpira mtu akiwa mbele, wewe ukija nyuma, shehe wangu ukimgusa kaenda chini tuta refa akampendelea umeme yule mtu wa mwisho. Refa tu pale
mwisho alikuwa mbele yake.
Alikuwa mbele yake, alikuwa sio mtu wa mwisho. Lawi. Kwa hiyo yule sio mtu wa mwisho. Ila yule sikaje nyuma. Weka.
Lakini kacheza mpira.
Kacheza mpira. Basi tunatoa sio goli.
Yaani shida Azam walikuwa wanarudi kusawazisha moja.
Azam warudi vipi? Ile si ilikuwa goli la pili ya kwanza.
Azam walikuwa wanarudi kusawazisha 1-1.
Basi wamerudi walipata goli. Azam hawajapata hata goli offside, unasemaje wanarudisha? Azam jana hajapata hata goli offside. Hadi wabaya ameingia tu kusema offside, hajapata.
Kwa hiyo hata lile la Simba Sports Club kumbe mliwaibia.
Umeelewa si? Sasa ukiniambia Azam si jana kanyimwa nani huyo penalty kaonewa, si tutatoa akafungwa mbili. Wewe unaambia Azam atakuchomoa. Azam kachomoa kafunga hata goli offside. Goli Azam walikuwa haoni. Watu washaamua shughuli yao tena. Hii inaitwa sasa mama mkanye mwanao. Si hatutaki lawama.
Bwana
hizi tunasema mama mkanye mwanao. Sisi hatuhitaji lawama mida hii.
Mama mkanye mwanao.
Mama mkanye mwanao, sisi hatuhitaji lawama. Nyinyi endeleeni kulalamika, sisi tunaweka tunaondoka zetu. Sisi tunahitaji ubingwa. Hatusikii jini hata shetani. Sisi hizi tunataka ubingwa kivyo vyote. Wakitaka atatoa, hataki watatoa.
Bwana, baada ya mchezo kumalizika nilimsikia Ali Shaban Kamwe, msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans, akiwa na Thabit Zakaria Zaka Zakazi, msemaji wa Azam Football Club. Na wakati Zaka anaondoka, Ali alimwambia na kumwambia kwamba hile la jana limeisha, sasa wanakwenda kuungana kuhakikisha ya kwamba jirani yenu apati furaha msimu huu.
Labda nikuambie ujue viongozi wa Yanga mpaka wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga sio wanafiki. Na sisi hatujifichi. Ujue wenzetu walishirikiana na Azam Mwanza, hiyo walijificha.
Hapo nyinyi mna uhakika kiasi gani?
100%.
Kwa nini mnasema hivyo?
Nisikilize basi. Tuna 100%. Wenzetu wameshirikiana na Azam jana. Sisi tunajua mpaka jana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba jana hawajaenda Morogoro na viongozi wa Simba. Tulikuwa nao Zanzibar. Sisi tukawakataza, kaeni muangalie. Mimi sinakwambia hayo. Kuna baadhi ya viongozi jana walikuwa Zanzibar na mashabiki wao wakajua kabisa uhakika. Si ushaelewa? Na wamekufa. Sasa wao walikuwa wanajificha. Sisi kuanzia uongozi jana umeongea na leo tunaongea mashabiki. Sisi tupo nyuma ya Azam. Alikisoswa hapo. Yaani kisasi kulipwa ni wajibu.
Sisi hatujifichi, tupo nyuma ya Azam na tunawaambia Azam kitu kimoja. Pemba nyumbani kwa Yanga Afrika. Pemba nyumbani kwa Yanga Afrika. Watatuambia nyama wameficha wapi?
Watasema
nyama wameficha wapi? Sisi tumetangaza vita hadharani. Wao walikuwa wanajificha ficha. Sisi vita hadharani. Sisi tupo nyuma ya Azam. Kivyo vyote wakitaka tuwasaidie mkunkumanga, wakitaka chochote tuwasaidie, tutawasaidia. Na hiyo mechi sisi wote tunavuka tunakwenda Pemba.
Mnakuwa upande wa nani?
Wa Azam.
Na wao wakiungana
na nani?
Na hizo mechi zilizobaki hizo mbili.
Unganeni. Sisi tunakuruhusuni, kwani mnaanza kuungana leo? Sisi tumekuruhusuni, unganeni.
Kwa sababu kwa picha iliyopo ni kwamba na sisi mechi mbili hizi tunaamua kuungana.
Kwani mnaanza kuungana leo?
Sasa muungano wa jamaa
wanasema
Kwa hiyo jana hujaungana?
Ngoja, muungano wa jamaa una mashaka. Unajua wewe unachofanya, wamemtanguliza yule mkandaunga. Yanga sana akili.